Jambo mkubwa, heshima yako,
Nashukuru, marhaba, asante.
karibu sana. Naona umekuja kiuheshimiwa kwamba na mtu mzima leo nimekuja kwenye hili swala.
Nimekuja kwenye swala hili na vile vile kwenye kumbukizi ya mwaka wake Bwana Manara, lakini na leo amesema anaweza akatupa jambo la kuonyesha yeye kumvalisha pete mwenzie. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kushuhudia, maana mambo haya hata kwa Mungu tutaulizwa mashuhuda kina nani, na sisi tutaonyesha kidole tulikuwa sisi siku ile. Kwa hiyo la msingi ni hilo, ndio tumekuja leo kwa masuala hayo mawili, birthday yake, lakini vile vile kuangalia anayemvalisha pete wake.
Sasa kidini, kibinadamu, kimaisha na mfumo wa Kiafrika na Tanzania, hili jambo lina ukubwa gani?
Kwanza kwenye kumbukizi naona litakuwa liko la kawaida tu, kwa sababu unafurahia mama alivyokuleta duniani, lakini kwenye ndoa hili lina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu la kuonekana tuwaoe madada zetu ili mradi tupunguze wingi wao huko mtaani. Kwa hiyo kuna tija, kuna jambo zuri katika hili la kuoa.
Sawa sawa. Kuna kwa Haji Manara hana hiana bwana. Mkubwa una ushuhuda na huo, waandishi wa habari pia tuna ushuhuda na huo, alhamdulillah. Yeye akipata acheleweshi, mtashuhudia tu shamra shamra ndoa.
Ndio. Ndio.
Labda tupongeze hili jambo au labda kuna namna awe analipunguza labda.
Mimi naona kwamba tumpongeze kwa sababu mwisho wa siku ukiondoa mtu weka mtu. Ndio maana yake ukiondoa mtu weka mtu. Naam, kuna lingine?
Usisubirie.
Hilo tu. Labda kama kuna mwingine jamani kunioji. Mkimaliza niondoke.
Sawa sawa. Mkubwa tu tuzungumzie jambo ambalo aliposti Platnumz usiku wa jana kuhusiana, alitangaza hayupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ghafla asubuhi akasema yupo kwenye mahusiano. Hatujaelewa hapa mkubwa.
Mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu niliona, japokuwa mimi namsimamia mziki tu, simsimamii mapenzi yake. Lakini mwisho wa siku nikaongea naye kwenye simu kama vipi, mbona sielewi? Akaambia mkubwa, Instagram ndo tunapochezaga huko. Kwa hiyo amecheza tu, lakini mambo yake anajua mwenyewe. Lakini mle kacheza tu, tuendelee kwenye ukurasa mwingine.
Huba linaendelea.
Huko usinihusishe. Mimi unaambia bwana lini natoka ngoma mpya nitakwambia. Sio mambo ya mapenzi.
Sasa na nimeona kionjo kile
Naam. Ndio hivyo.
Kazimbe scan.
Tuendelee chengine.
Sasa mkubwa, hili nafikiri tulizungumza kihekima zaidi kuhusiana na swala msanii wako pia Diamond Platnumz.
Naam. Sawa. Naam.
Kuna interview alishawahi kufanya mama yake Zuchu, yeye akazungumzia negative kuhusiana na swala la Diamond na Zuchu, lakini kuna interview pia alifanya mama yake Platnumz pia naye akazungumza negative kuhusiana na Zuchu.
Naam.
Labda tuzungumze kihekima hili mzee wangu. Sijui tuliweke vipi ili hizi pande angalau tujue labda kuna usawa au nini.
Walivyoongea wale kina mama ndio iwe kwa hivyo hivyo kwenye utaratibu mzima wa kidini, wa kisharia, wa kila kitu. Vile walivyozungumza sasa ndio hivyo hivyo.
Watoto hawafati.
Kwa upande mwingine Zuchu pia ni msanii wa Wasafi, wewe pia unamlea pia kama ni msanii ambaye yuko pale.
Sahihi. Sawa.
Kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa ni mengi pia, wanamwataki kwenye mitandao kwamba familia imtaki pia, wakati mwingine kama Diamond, kama maneno kama ya leo. Huoni kama wewe meneja unaweza kumdefend ama ukamzungumzia kidogo msanii wako kama
Mimi naamini kwanza yeye Zuchu kafuata pale, kafuata biashara yake ya muziki. Hakuna biashara nyingine alofuata pale. Kwa hiyo hayo mengine kama yapo kama hamna, yeye anajua yeye, lakini yeye pale kafuata muziki na muziki wake anaenda vizuri. Huwezi ukazungumza kwenye madada watano afu usimtaje Zuchu, utakuwa unakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye kafuata sanaa yake na sanaa yake anafanya vizuri.
Zanzibar mna jambo tarehe 27.
Tunampeleka mtoto wetu kwa mara kwanza ardhi ile, japokuwa ameshaenda labda kwa yeye mwenyewe kama mguu wake, lakini kwa mguu huu anapelekwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari twendeni.
Inshallah.
Tumezoea kuona mahusiano ya watu maarufu, yani mastaa huwa hayadumu. Labda mahusiano Haji Manara wewe unayaonaje?
Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anamtengenezea riziki yake. Sasa huwezi jua, maana vyombo vyenu nao vinaenda vingi hivi. Mwisho wa siku unasikia mtu anakuja kunitukana bila sababu. Lakini mimi ninachoamini Mungu anapokupangia ndio atajua bwana huyu anakaa naye miezi 7, miezi 10, miezi 200, kufa na kuzikana. Hiyo Mwenyezi Mungu. Naam.
Kubwa tumalize na hili hapa. Kuna interview yako nilisikiza ulifanya East Africa. Ukasema moja ya vijana ambao umewasaidia kwenye mambo mengi.
Huko sihusike tena, siongelee tena hivyo vitu.
Sasa
Hivyo nishamaliza huu mwaka mpya huu.
mkubwa, kuna swala la msanii pia.
Wewe meneja wangu mbona umenyamaza tu?
Sawa, tunamalizia hili.
Yupo.
Kuna jambo sasa hivi pia naomba hili tulizungumze kihekima pia kuhusiana na Baba Levo na mke wake wa ndoa na mwanamke ambaye yeye amesema kama ni mchepuko. Ni sahihi hili jambo anapolifanya kwa upande wake au wewe una maoni gani na hiyo?
Sijajua alipokuwa anaposema hivyo na huko mziki ushaanza huo. Yaani sijajua.
Maanisha, lakini kama yeye mwenyewe leo kazungumza kwamba alilewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukaongea ukweli au ukaongea uongo.
Okay.
Kwa hiyo alilewa, tumwachie kama alivyolewa. Yeye mwenyewe kasema leo nililewa.
Sawa sawa. Tuwapongeze vijana waliofungua mwaka kwa mziki mzuri, hususan msanii wako ambaye zamani alikuwa WCB Rayvanny anaambua mtu wa upepo upepo sana siku hizi. Ki-industry ni sawa au kibrandi anakosea?
Akosei kwa sababu mziki unaangalia kuna kitu gani kipo mbele unafanya. Kukosea akosei. Maanake tuangalie, wewe unatoa mziki, mziki unawafuata watu, watu wanataka nini na wakati unahitaji nini. Hicho.
Sawa sawa.
Jamani, asante.
Shukrani sana. Habari yako Mobetto?
Salama, habari yako?
Salama, unapendeza.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Huyu nani amekupendezesha leo?
Mwenyewe Mobetto Styles.
Okay.
Yes.
Tulizungumzia hili swala ambalo umealikwa hapa Haji Manara na Zailisa kwa upande wako.
Haji Manara mimi ni kaka yangu na nimekuwa naye katika heka heka zake zote. Kwa hiyo hii ni hamu nyingine tena tukawa tunamsupport na pia kumsherehekea yeye kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa ya na mchumba wake mpya, kwa hiyo mengine nadhani nitayaona ndani. Yes.
Manara anaonekana anapenda sana pia ushikaji wako kwa sababu akikuposti wewe caption kidogo inakuwa ushikaji sana.
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, amekuwa ndugu yangu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi kwa muda mrefu sana, pia nafanya naye kazi, kwa hiyo yeah, ni kama familia kabisa kabisa. Mimi nikienda kwa kina Haji najihisi kama niko nyumbani kabisa kabisa. Yes.
Kwa sababu ushemeji haufi, inawezekana uwifi pia haufi Hamisa. Na inawezekana hiyo ndio sababu ambayo unaishi nao vizuri mawifi zako wote ambao wamepita kwa kaka Haji Manara.
Sasa sisi wengine tunafanya nini? Kaka anaamua, kaka anapenda hivyo, na mawifi zangu pia waliopita hawana shida yoyote, ni watu ambao pia naishi nao vizuri. Yes, tunasapotiana hapa na pale, na hata huyu pia tutampokea hivyo hivyo.
Umepokeaje Zailisa aliyakuwa pia mpo katika kazi moja pia ya uigizaji?
Tumempokea vizuri, vizuri sana. Ni binti ambaye ni mchangamfu, ni mkarimu. Yeah. Yes, asanteni sana.
Mi nataka niongeze kitu.
Yes.
Hamisa bwana, mi kwanza nikupe hongera, umependeza by the way.
Thank you, thank you.
Tunaona kuna pete hapo kidoleni, watu
Pete yangu imekuwa hapa kwa miaka mingi sana niko nayo. Yeah, na sio kidole cha uchumba.
kumaanisha sio ile pete ya uchumba.
Yes, na nishaulizwa hilo swali mara nyingi sana.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hamisa 2024.
Sasa kuelekea hii siku ya leo ya pete, kuna baadhi ya watu wanahisi labda hii penzi ama haya mahusiano hayawezi kufika popote. As you know, unamfahamu Haji Manara vizuri sana. Una kipi cha kuzungumza kwenye haya mahusiano?
Wanasema unachomwambia mwenzako ndo kinachokuja kwako. Kwa hiyo mimi namwambia heri. Hakuna mtu ambaye anataka kuingia katika mahusiano yasifanye kazi ama yasifike mwisho. Ni vitu vingine vya kidunia ama ni binadamu, hauwezi ukaingilia, lakini namwambia heri na ninaona kabisa kwamba wanaweza wakadumu.
Sawa sawa. Kwenye zile trending ambazo kwa zinaendelea la mwisho Hamisa.
Thank you so much. I have to go. Thank you so much. Yeah, I have to go. Thank you.